Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kitu ambacho mimi nimeanza kunoti ni kwamba Tanasha pamoja na Zari AQ zao zinaonekana zinafanana fulani hivi.
Of course ni watu ambao wote unajua bana, hao Tanasha amesoma na hivi level yake ni aje, elimu yake nini, na kwa sababu hapo tunajua na diploma huyu mwenzie, huyu mwingine hatujui, lakini kimtazamo tu maneno ambayo anayoongea au anayoandika unaweza kuona msahau hapo hivi wanaendana.
Eh? Sijajua.
Hapo unabaki sifa ya Diamond kwamba Diamond huwa akosei sehemu alipo, huwa anapata wanawake ambao ni wanawake sahihi, ambao wanawake wana akili, wana upeo mkubwa wa akili. Umeona? Kwa hiyo Tanasha na Zari wanataka kufanana kiakili.
Yeah. Kutokana na kwa nini tunasema wanataka kufanana kiakili, kwa sababu mawazo ambayo wanakuwa wanayatoa kutumia mitandao yao ya kijamii design kama inataka kufanana fanana hivi. Ushauri ambao Tanasha anakuwa anautoa kwa mashabiki zake ndo huo huo ushauri ambao Zari the Boss Lady waga anautoa kwenye mashabiki zake vile vile. So sasa hivi tunataka kukuletea moja kati ya story ambayo ilikuwa inamhusu Tanasha kwamba akaweza kuandika ujumbe fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alikuwa yeye amesemaje?
Yeye anakuambia ni malkia asiyetegemea, ni hatabiriki, alafu hategemei, hamtegemei mtu na anapambania kiti chake cha enzi yani.
Ya, ni malkia ambaye ni yani malkia wa kujitegemea ambaye anapambania kiti chake cha enzi asiyetegemea mtu yoyote, na anasema yeye waga atabiriki katika mishe zake.
Kwa hiyo Kabisa.
Huo ni ujumbe wa Tanasha. So Zari naye amekuja kudondosha ujumbe wake ambao pia tumeona tupite nao, kwa sababu sasa hivi naona design kama anashindana kwenye maneno tu kwamba ni yupi ambaye ataonekana yuko bora katika swala zima la kutoa inspiration, motivation kwenye jamii ambayo inamzunguka.
Okay.
Au sio?
Kabisa.
Tunaona tukasema hivyo.
Yeah.
Sema Hamisa naye pia anajaribu mara moja moja kutoa vitu kama hivi na nini, lakini Tanasha na Zari ndo watu ambao kidogo wanatumia muda mwingi kutafuta kitu ambacho anaona hiki inabidi ni share na mashabiki, hiki sifai.
Mara moja moja, mara nyingi sana. Kweli.
Zari akiwa katika hasira, akiwa labda amekorofishwa kweli, aga anakorofishika, yani waga ni mtu ambaye ni short temper.
Yeah. Ndo anaandika caption ndefu za hasira.
Anaandikaga caption ndefu, anaingia live, anafanya nini, anatukana. Lakini Tanasha yeye kidogo ndo tunaweza tukamtofautisha hapa na Zari kwamba Tanasha waga si mtu ambaye ni short temper. Aga ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia matusi, ana uwezo wa kuvumilia haters, anaweza yani anajua kuishi na watu.
Anavumilia kitu kweli.
Lakini Zari yeye kidogo hajui kuvumilia.
Yeah.
Yani yeye ukishamsema tu mara moja tayari ameshalipuka kama bomu.
Anakuja anawalipua, anapita na wewe. Na Tanasha anaweza kama amechukia, lakini akaja kaandika kwa mafumbo, yani kwa utasemaga yani mafumbo yale magumu.
Ya kuwajumlisha watu wote.
Wote anayelengwa ni nani?
Unaweza usielewe nani anayelengwa.
Unajua yale mafumbo yale ya hesabu, mara ndege iliruka kwa lita 12, si mafuta yakabaki 100, si nini nini. Fumbo moja hata uelewi ni nini, ndio anaotumiaga Tanasha. Tanasha anaweza kaandika kitu mkaona kama straight kabisa, kama umemchanganya atakuja aandike hivi, nyie mmekuwaje, na anaandika Kiswahili akiamua hiyo siku.
Lakini yeye Zari yuko specific.
Yaani siku kama umemzingua anakuja andika Kiswahili kabisa ili muelewe, kwa maana anayowalenga ni Waswahili.
Yeah.
Kiswahili Kiingereza kidogo ni changamoto, unaweza kaandika caption ndefu ya Kiingereza lakini tusielewe. Ukabaki tu wewe mwenyewe umeji caption hiyo na utakuwa unasema mwenyewe wa Tanzania ujumbe hujafika.
Sasa Zari leo bwana akaweza kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba pale ambapo unaanza kuona thamani yako ni vigumu sana kukaa na watu ambao hawaoni thamani.
Ambao haoni
Hawana thamani au hawaoni thamani yako.
yeah.
Yaani kwamba pale ambapo unaanza kuona thamani yako basi ni vigumu sana kukaa na watu ambao hawana hicho. Maanake kama maybe unaanza kuona kwamba labda mimi labda nina pesa. Ni vigumu sana kukaa na watu ambao hawana pesa.
Na watu ambao hawana
Kwa sababu gani? Mawazo yanakuwa yanatofautiana.
inakuwa tofauti
Labda ambapo wewe ukishaoa kama ni kijana labda ukaoa, si ndivyo? Ni vigumu sana kukaa na watu ambao hawajaoa kwa sababu mtashauriana nini?
ambao hajaoa nini
Mtaongea nini? Mawazo yenu ni tofauti. Huyu anawaza kwenda kutafuta malaya, lakini wewe unawaza kuangalia familia yako, kutafuta pesa.
tofauti kabisa. Tafuta mke wako kwa ajili ya mke wako ale afanyeje, mara mke wako anakuambia na kitumbo kimeanza kutuna, kwa maana kwanza unapata mawazo tena mara mbili mbili, mke wangu anataka kujifungua, vitu kama vile. Wanasemaga siku zote ndege wafananao huruka pamoja.
Huruka pamoja.
Kwa hiyo Zari anasema kwamba wewe kwa mfano wewe ukishakuwa na kitu fulani ukajiona mimi na thamani, huwezi ukakaa na ukaendelea kuishi na wale watu ambao hawaoni thamani yako. Umeona?
Kweli, kweli.
Yeye ana pesa. Siku zote wewe huwezi ukawa mtu Zari ana hela afu tena atafute mtu ambaye hana hela atamshauri nini? Kwa sababu labda Zari anaweza kawa ukawa na mtu afu Zari labda una mpango fulani, unaweza kusema unajua mwaka huu nataka ninunue gari.
Kweli.
Alafu nataka nijenge kitu fulani. Alafu yule mtu unayemwambia hana kile kitu, maanake mtakuwa ndo kama vile ugomvi sasa, yani kama unamtukana, yani kwa ananitishia, kwa anafanyeje?
Hana kila kitu. Kweli.
Unajua wazile watu binadamu hatuna machache. Yani ukiongea kitu hivi mtu akibadilisha. Anakuambia huyu ni rafiki yangu kabisa, ngoja nimwambie, unajua sasa hivi bana mimi nataka nifanye kitu fulani, nataka nipeleke hela sehemu fulani. Kwa hiyo kama unamtishia, kwa wewe kuona mimi yani unanilingishia. Ndege wanaofanana ndo wanaruka kwa pamoja.
Pamoja. Yeah. So naona comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba you are so beautiful Mama Ni. Kuna anasema kwamba fry as Mwatu akasema that hair is a killer. Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwamba you are my prawns. Naona mwingine hapa anasema kwamba so beautiful, alafu akaweka moto. Zari the Boss Lady akaja akamwambia I love you so much. Mwingine huyu hapa akaweka kwamba love, alafu Zari the Boss Lady akasema I see you my queen. Mwingine Peter waga anajitokeza bwana, anasema kwamba very hard working queen, akasema you are blessed. Unaona kwamba unafanya kazi kwa juhudi sana, lakini vile vile wewe ni mbarikiwa. Zari the Boss Lady naona hakuja kumjibu kwa sababu aliepuka maneno ya watu.
Alikaa kimya. Watanzania wana mambo.
Tanzania na mambo. Kuna mwingine anasema kwamba queen, alafu Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba yes boss. Mwingine anasema kwamba such a beauty, this is why they are all mad. Kuna mwingine anasema kwamba madam can you reply this sweet text please? Lakini Zari hakuja kumjibu.
Alikaa kimya.
Unaona, ya huyu ni shabiki wa Lava Lava.
Lava Lava.
Mwingine anasema kwamba Zari si uniokolee 500 hapo. Watu wameanza kuomba jelo.
Okay.
Kuna anasema kwamba du kama Beyonce vile, kweli wewe ni mzuri sana. Kuna anasema kwamba love you Mama T, to moon and back. Mwingine anasema kwamba Zari my sister. Kuna anasema kwamba Zari the Boss Lady huwa anakuombea kila siku kwa Mungu akulinde, azidi kukupa mafanikio mengi tu ishara.
Yep.
Watu wanachukua muda wanamwombea Zari.
Wanamwombea Zari.
Ya, unapokuwa unapendwa bwana, unajua ni furaha sana.
Ni furaha. Hata kama usipoenda kanisani kuomba wewe mwenyewe, usipoenda msikitini kuomba wewe mwenyewe, kuna watu wanakufanyia dua, kuna watu wanakuombea ufanikiwe kwa sababu tu ushawahi kuwasaidia, ushawahi kuwagusa kwa namna moja au nyingine.
Kweli.
Kwa mfano watu ambao wanajitoa wanaenda kutoa misaada, wakina Tanasha walivyo na ile Tanasha Service Community ile anaenda kutoa misaada kwa watu, wakina Chibu wanaenda kutoa, wanatoaga misaada, kina Harmonize. Kwa wale watu ambao unawapa misaada huwa wanafikia wanaanza kuwaombea. I say Harmonize kafanya kanisaidia leo, kanipa kiasi fulani cha pesa, Mungu ambariki na mzidishie pale alipopungukiwa. Maisha yanaenda. Kwa hiyo unajikuta hata wewe usipoenda msikitini, usipoenda kanisani, kuna watu wanakuombea. Kwa hiyo tuendelee kutoa misaada.
Kweli. Kweli kabisa. Unaona, so hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamedondosha hapa. Kuna wengine anasema kwamba naona hapa malavu lavu kama yote. Kuna wanasema kwamba Zari the Boss Lady nakupenda sana mama Tifa wake. Mwingine anasema kwamba sawa madam Mahela. Kwamba sawa madam Mahela.
Mahela, mapesa.
Yaga na pesa nyingi sana. Kuna sasa kwamba Kenya we love you so much. Hey, Kenya we love you so much. Wakati Akothee bwana baada ya Zari the Boss Lady kumunifollow ilikuwa ni moto. Kuna kasa kwamba mashallah, Mungu akuzidishie, akuepushe na husida za walimwengu. Pendeza sana mama yake. Kuna sema Zari the Boss Lady, I hope you reply, you look so beautiful and I love you so much. I really, really, really admire everything about you. Kuna sema kwamba I love you Zari. Kuna sema kwamba Zari ni mzuri sana. Kuna sema kwamba baby girl, I love you so much. Kuna sema kwamba beautiful always. Kuna sema kwamba hawajui tu kwamba wanajua, hawajui kwamba wanajua.
Najua.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.